Tusafishe, damu ya Yesu ituoshe. Yesu Kristo wa Nazareth, achilia rehema, achilia msamaha Baba na utakaso kwa damu ya mwana-kondoo. Asante kwa rehema zako Bwana Yesu. Asante kwa msamaha wa damu yako Yesu Kristo. Asante kwa utakaso utokao kwako Yesu. Tunaomba rehema na neema kwa damu ya mwana-kondoo. Amen. Naomba ukae. Imbe tenzi. Yesu nipendaye na nimekombolewa na Yesu.
Yesu nipendaye, kwako na kimbilia,
Asante. Yes.
ni wewe utoshaye, mwovu akinijia. Yesu nipendaye, kwako na kimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, yafiche, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe, nifikishe mbinguni, uokoe, uokoe moyo, oh, yafiche, yafiche ubavuni mwako, mwako
Mimi lakini hajasalia. Lakini hajasalia.
maisha yangu, nifikishe, nifikishe mbinguni, uokoe, uokoe moyo wangu.
Zote. Wewe baba,
Ngome nyingine, ngome nyingine sina,
na
nategemea kwako, usinitupe, usinitupe Bwana, nipe neema,
ipende
neema yako. Sema tena, ngome nyingine, ngome nyingine sina, nategemea kwako, usinitupe, usinitupe Bwana, nipe, nipe neema, ninakuamania, ninakuamania mwenye kuniwezesha,
mwenye kuiwezesha
niwe shari shari
shari
niki vitani, vitani, Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake, kombolewa, kombolewa, nakombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, sema kombolewa, kombolewa, nakombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kukombolewa, kukombolewa na furaha kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo nimekuwa mtoto wake, kombolewa, kombolewa, nakombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, kombolewa, kombolewa, nakombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, najua taji imewe mbinguni tayari kwangu, muda kitambo ataku ili alipo
Baba, tunakushukuru Yesu, nakupa sifa, heshima na utukufu. Asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa uaminifu wako na ukuu wako. Bwana Yesu, ninakutukuza, ninakubariki nikisema unastahili peke yako. Wewe ndio uliyetukomboa pale msalabani, wewe ndio uliyemwaga damu yako pale msalabani, wewe ndio uliyetupa uhai, uzima, amani kwenye maisha yetu. Sisi ni kondoo wa malisho yako Bwana, na ni kazi ya mikono yako Yesu. Tazama, tumekuja mbele zako tukutane na wewe. Tunakuhitaji mfalme wa uzima, tunakuhitaji Mungu mwenye nguvu, tunakuhitaji Baba mtakatifu. Yesu Kristo asante, Yesu Kristo asante. Na kushukuru mfalme Yesu, nalitukuza na kulibariki jina lako nikisema unastahili peke yako. Damu yako inenayo mema ikanene mema kwenye ibada hii.
Ikaende mema mchana huu, ikatufunike kwa kibali, kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Na wakabidhi wanao mikononi mwako, na mimi najikabidhi kwako Bwana Yesu. Tulinde kwa damu yako, tufunike kwa nguvu zako na uweza wako. Karibu Roho Mtakatifu uliye mwalimu, karibu Yesu Kristo uliye nguvu zetu, karibu Bwana majeshi, tuatamie kwenye ibada hii. Neno hili likawe nguvu juu ya kanisa lako, juu ya watu wako. Ninawabariki na kuwalinda kwenye ibada hii, upate kibali na amani katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Amen. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Karibu kwenye ibada ya leo Jumatano. Nasema karibu kwenye ibada ya Jumatano. Karibu nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Tunaendelea na maombi yetu juu ya kanisa la Mungu. Tulianza Jumapili, tunaendelea leo na tutaendelea na Ijumaa pia, na ikipata kibali tutaendelea tena na tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumapili nilikufundisha umuhimu wa kuliombea kanisa. Nikakuonyesha ambapo Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake 12 na wengine 500 Bwana Yesu alikuwa nao. Lakini siku moja Yesu anaenda mlimani, akachukua wanafunzi watatu kwenda nao mlimani. Alimchukua Petro, Yakobo na Yohana, akaenda nao mlimani kuomba. Nikakwambia hivi, hawa aliowachukua Bwana Yesu alikuwa anataka kuwafanya kuwa nguzo ya kanisa, ili siku moja Yesu atakapokuwa ameondoka duniani, hawa walilinde kundi ambalo Kristo alikuwa analiongoza. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akaenda nao kule mlimani kuomba. Alipokuwa akiomba, Yesu akabadilika mavazi yake, sura yake ikabadilika, na malaika wakaja, akatokewa na Elia pamoja na Musa akawa akizungumza na Yesu. Yesu alikuwa anataka kuonyesha wale Petro, Yohana na Yakobo ukuu wake. Hiyo habari ikaishia hapo. Tukaja kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, nikakuonyesha ile sura ya 12, Matendo ya Mitume sura ya 12 na kuendelea. Biblia inasema hivi: panapo majira yale yale Herode akanyosha mkono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Biblia inasema akamkamata Yakobo, akamuua Yakobo kwa kumkata kichwa chake. Na Yakobo huyo aliyeuliwa, nikakwambia siku ile ni ndugu yake Yohana. Kumbuka kule mwanzo kwa kuna watatu, Petro, Yakobo na Yohana. Yakobo anapouliwa, ndugu yake anajua, Yohana anajua Yakobo ameuliwa, na Petro yuko nje. Lakini Biblia inaendelea kusema baada ya muda fulani, Biblia inasema alipoona amewafurahisha Wayahudi, akamkamata na Petro, akanyosha mkono akamkamata na Petro, akataka kumuua Petro. Ndio pale kanisa linaamka kwamba tunabidi tuombe, lakini kanisa halikuwa kwenye maombi. Yakobo anakamatwa, Yakobo anauliwa, kanisa liko kimya. Lakini siku anakuja kukamatwa na Petro, ndo hapo sasa kanisa linaamka kuomba. Wakaanza kuomba. Walipoanza tu kuomba, Mungu akatuma malaika na kwenda kumtoa Petro gerezani. Maana yake ni kwamba wasingeomba, kanisa lisingeomba, Petro naye angeuliwa kama alivyouliwa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Maana yake mimi na wewe tuna wajibu wa kuliombea kanisa. Adui anashambulia kanisa, adui anashambulia viongozi, adui anapiga washirika. Sasa tusipokuwa na desturi ya kuomba juu ya kanisa, kuomba juu ya viongozi, kuomba juu ya shirika, manake adui atatushambulia. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutaomba tena kwa msaada wa Bwana. Yesu anatusaidia kwa jina la Yesu. Hebu fungua kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 16. Mathayo sura ya 16 mstari wa 16 hadi wa 18.
Yes. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 16 tunaanzia hapo.
Sawa.
Simoni Petro Akasema,
Simoni Petro akajibu akasema,
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
heri wewe Simoni Bar-Yona,
heri wewe Simoni Bar-Yona,
kwa kuwa mwili na damu
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili,
havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
bali Baba yangu aliye mbinguni.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitolishinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu alikuwa anawauliza wanafunzi wake, ukianzia juu pale, anawauliza mitume, watu wanasema mimi ni nani? Watu huko nje wananizungumziaje mimi? Kila mmoja akaja na jibu lake pale. Lakini Petro akapata ufunuo wa Mungu. Akasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu akamwambia Simoni Petro, hilo jibu ulilolitoa sio akili yako, sio mwili na damu na nyama vya kufunulia, bali ni Baba yangu aliye wapi? Mbinguni. Kwa hiyo maana yake Petro alivuviwa kutoa jibu. Wengine hawakutoa majibu. Petro ndiyo alipata ufunuo, alipata neema ya kumtaja Bwana Yesu kwamba wewe ndiyo Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu anamwambia Petro, kwa kuwa sio mwili na damu ilivyokufunulia hili, wewe ndiwe Petro, na juu ya huo mwamba nitafanya nini? Nitalijenga kanisa langu. Mwamba upi? Nitalijenga kanisa langu, kwamba Kristo wewe ndio mwana wa Mungu aliye hai, na kwenye mwamba huo nitalijenga kanisa langu. Lakini chini anasema wala milango ya wapi haitafanya nini? Haitolishinda. Umeona hilo neno milango ya kuzimu haitolishinda. Manake ile milango ya kuzimu ipo kushindana na nini? Na kanisa. Yaani milango ya kuzimu iko wazi kushindana na kanisa. Kanisa lolote lazima liwe na maombi ya kuliombea kanisa, kuliombea madhabahu dhidi ya hii milango ya kuzimu, ambayo Yesu alimwambia Petro, hiyo milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Lakini haishii tu kulishinda kanisa, kwenye maombi ndio milango ya kuzimu inakuwa haishindi kanisa. Lakini kama hakuna maombi ya kanisa, manake milango ya kuzimu inaweza ikalishinda kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unaombeaga kanisa? Wewe uliye hapa na wewe unanitazama, unaombeaga kanisa? Sisi watumishi wa Mungu tupo kwa ajili ya kuombea, lakini wewe uliye mshirika una wajibu wa kuliombea kanisa la Mungu, una wajibu ya kuombea madhabahu ya Mungu, una wajibu wa kuombea watumishi wa Mungu pia. Yesu anamwambia Petro, wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Lakini lazima maombi yawepo kwa ajili ya kanisa, ili hiyo milango ya kuzimu isishinde kanisa. Yanapokosekana maombi, sababu lengo la adui mara zote ni kuona kanisa alipiga hatua, kuona Kristo atangazwi, kuona injili haihubiriwi. Hilo ndio lengo la adui. Nikakwambia Jumapili, kuna roho za mpinga Kristo. Hizi roho kazi yake ndio hiyo, kwamba hakuna habari za Yesu, unapinga injili ya Kristo. Namna ya kushinda, namna ya kuvuka ni kuzishinda hizi roho. Bwana Yesu asifiwe. Tunashindaje sasa kama hatuombi juu ya kanisa? Tunashinda vipi? Lazima upate mzigo wa kuliombea kanisa la Mungu. Lazima uwe na mzigo wa kuombea watumishi wa Mungu. Lazima uwe na mzigo wa kuliombea madhabahu ya Yesu Kristo aliye hai.
Sababu tayari kuna milango ya kuzimu ambayo kazi yake ni kushindana na kanisa. Tayari kuna roho ya mpinga Kristo ambayo kazi yake pia ni kushindana na kanisa. Lakini kwa maombi yako, kwa kuomba kwako, kwa kufunga kwako, kanisa linapata nguvu ya kushinda ile milango ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe kila mmoja ana wajibu wa kufanya ndani ya kanisa. Hii milango ya kuzimu, kazi kubwa anafanya ni kuzuia makusanyiko ya watu kanisani. Yaani watu wasiende kanisani. Naenda kanisani ndio, lakini hakuna utoaji kanisani. Ni roho zimeachiliwa kabisa. Unaweza kaona ni hali ya kawaida. Hali ya kawaida kwamba mvua inanyesha kila Jumapili, mvua inanyesha, watu waje kanisani. Unaweza ukafikiria ni kawaida sana, kumbe kuzimu na yenyewe inatenda kazi vile vile kuhakikisha wokovu na injili ya Kristo haihubiriwi kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapo kila mmoja anatakiwa akae kwenye nafasi ya kuliombea kanisa la Mungu. Kila mmoja anatakiwa akae kwenye nafasi ya kuliombea madhabahu ya Mungu. Kila mmoja akae kwenye nafasi ya kuombea watumishi wa Mungu. Kwa sababu lengo la adui ni kuharibu. Biblia inasema mwivi aji au shetani aji, mwivi aji ila aibe, kuchinja na kufanya nini? Kuharibu. Manake shetani na kuzimu ni waharibifu. Hawataki kuona Kristo akihubiriwa kwa watu. Hawataki kuona udhihirisho wa nguvu za Mungu kwa watu. Hawataki kuona matendo makuu yakitendeka. Sasa hawa wanapambana, lakini wewe ukiwa haupambani kwa ajili ya kanisa, umerelax, umekaa kwa ajili ya kanisa, maana adui atashambulia. Pata mzigo wa kuliombea kanisa la Mungu. Pata mzigo wa kuombea watumishi wa Mungu. Pata mzigo wa kuombea washirika wenzako. Pata mzigo huo. Hili ni jukumu Bwana Yesu ametupa. Yesu ametupa kundi tulichunge. Yesu ametupa sisi tuwe ndugu, tuwe familia, tuombeane. Kwa nini? Kwa sababu vita yetu ni kwenye ulimwengu wa roho, na ndipo ambapo kuzimu inapambana kuhakikisha inaharibu kila kitu, inaharibu kazi ya Mungu, inaharibu kanisa la Mungu, inaharibu washirika wa Mungu. Na shetani mara zote haji yeye kama yeye, anatumia watu, anatumia mazingira, anatumia hata hali ya hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tuna wajibu mkubwa wa kuomba juu ya kanisa. Nataka tuombe, tuingie kwenye kuomba. Tutafunga malango yote ya kuzimu. Kila mlango ambao adui anatumia kushambulia kanisa la Mungu, kushambulia madhabahu, kushambulia washirika, tufunge ile milango, ikiwa angani, ikiwa ardhini, kwenye makusanyiko ya maji, pande zote tufunge milango kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Karibu waimbaji.
Nguvu, nguvu ya ajabu damuni mwa Yesu, kuna
Tutaenda kuomba yale maeneo matatu. Tutaomba kwenye anga, alafu tutapumzika kidogo. Tutakuja kwenye ardhi, kwenye nchi, baadaye kwenye makusanyiko ya maji. Tutafunga milango yote ya kuzimu ambayo adui anaitumia kushambulia kanisa la Mungu. Tutafunga kila mlango wa uovu. Hii hali usione ni kawaida, ni vita kwenye ulimwengu wa roho. Na tukiacha kuomba itakuwa mbaya zaidi, kwa sababu tunashindana na vitu vikubwa. Tunashindana na ufalme wa kishetani ambao hataki kanisa la Mungu lisonge mbele. Lazima tukae kwenye nafasi ya kufanya vita. Lazima tukae kwenye nafasi ya kushinda ile milango ya kuzimu. Na pasipo kuishinda hii milango ya kuzimu, manake adui atafurahi kwamba nimewashinda. Lakini wewe una nguvu, unayo mamlaka, una uwezo ambao Kristo amekupa. Tumia uwezo ule wa jina la Yesu Kristo na mambo yatakaa vizuri kwa damu ya Yesu. Naomba usimame pale ulipo. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na pendo lako juu ya maisha yangu na juu ya kanisa lako. Mchana huu wa leo nasimama mbele zako ili kuomba kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya madhabahu, kwa ajili ya wachungaji, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Kila mlango wa kuzimu uliofunguliwa kwa ajili ya kanisa leo ninaifunga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Malango yote ya kuzimu mahali popote kwenye anga yalipofunguliwa leo ninayafunga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Malango ya kuzimu juu ya anga nayafunga yote, nayafunga yote kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe kuzimu ya angani, ya angani, leo na kufunga na wafalme wako na wakuu wako na mamlaka zako, na kufunga, na kufunga, na kufunga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasambaza moto kwenye anga lote, anga la Mbezi Beach, anga la Mwenge, anga la Bunju, anga la Tegeta, anga la Goba. Naachilia moto kwa jina la Yesu, naachilia moto kwa damu ya Yesu. Ewe mkuu wa anga na jeshi lako, na kufunga leo, na kufunga leo kwa damu ya mwanakondoo. Achia madhabahu, achia kanisa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wakuu wa anga, wakuu wa giza na wafunga wote wenye mamlaka mliokaa kwenye anga, na waapisha leo kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mlango mlioufungua juu ya kanisa, juu ya madhabahu, juu ya washirika, nafunga milango yote kwa damu ya Yesu. Milango ya angani leo tunaifunga kwa jina la Yesu. Anza kuomba, funga milango hiyo, funga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu Kristo, funga milango yote kwa damu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Naifunga kila milango ya kuzimu inayolitawala anga kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Kila malango ya kuzimu yaliyoachiliwa kwa ajili ya vita na kanisa la Bwana kwa damu ya Yesu Kristo. Kila malango ya kuzimu yaliyoachiliwa kufanya vita na kanisa la Mahanaim kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi malango ya kuzimu, kwa damu ya Yesu Kristo mnaolitawala anga, kwa mamlaka ya jina la Yesu, na wakamata ulimwengu wa roho na wafunga kwa jina la Yesu, maana imeandikwa, lolote nitakalolifunga hapa duniani na mbinguni litakuwa limefungwa. Nami kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, enyi malango ya kuzimu mnaolitawala anga, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, na wakamata kwa jinsi ya rohoni, na wafunga, na wafunga, na wafunga kwa damu ya Yesu. Kila nguvu ya shetani iliyoachiliwa kutoka kwenye anga, ewe mfalme wa anga, ewe malkia wa anga, enyi majeshi ya anga, enyi wakuu wa anga, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nafanya vita kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Naondoa kila uweza, naondoa kila nguvu ya shetani iliyoachiliwa katika anga, katika anga hili la Mbezi, kwa damu ya Yesu Kristo. Na kuagiza, ewe mfalme wa shetani, iachie anga hili, iachie madhabahu ya Mahanaim, iachie kanisa la Mahanaim, waachie watumishi wa Mahanaim, waachie washirika wa Mahanaim kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mipango mlioipanga kwa jina la Yesu na Haribu kwa damu ya Yesu, na iharibu kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Nami kuanzia sasa ufalme wote wa kishetani na majeshi yake na mipango yake inayotawala kutoka angani naishinda kwa jina la Yesu, naishinda kwa damu ya mwana-kondoo, naishinda kwa jina la Yesu Kristo. Ninafanya vita na agiza mashetani wote walioachiwa katika anga, walioachiliwa katika anga kwa damu ya Yesu. Na uosha moto wa damu ya Yesu, na uosha moto wa damu ya Yesu, na uosha moto wa damu ya Yesu, na wateketeza na waangamiza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi majoka mliofunika anga, enyi majoka mlioshika anga, kwa jina la Yesu, na walipua kwa damu ya Yesu, na walipua kwa damu ya mwana-kondoo, na walipua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Liacheni anga, liacheni kanisa, liacheni madhabahu, achia wachungaji, achia washirika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho zilizoachiliwa kutoka angani zikanuiziwa kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, kwa damu ya Yesu na waapisha. Liacheni kanisa, liacheni madhabahu kwa damu ya Yesu. Kila nguvu iliyoachiliwa ili shindane na madhabahu ya Mahanaimu, ewe nguvu ya shetani, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na kuangamiza na kuteketeza na kuondoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Naondoa nguvu hiyo, naondoa nguvu hiyo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naiondoa nguvu hiyo katika anga, naiondoa nguvu hiyo katika anga kwa jina la Yesu, naiondoa nguvu hiyo katika anga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe wingu la shetani, ewe giza la shetani uliofunika anga, uliofunika madhabahu, uliofunika kanisa, na kuondoa kwa damu ya Yesu, na kuondoa kwa damu ya Yesu, na kuagiza liachie anga, na kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia anga, achia anga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Naamuru kuanzia sasa majoka wote mliolifunika anga, na wafyeka kwa damu ya Yesu, na wafyeka kwa damu ya Yesu. Liachieni anga, liachieni anga. Kila giza lililotanda, kila giza lililofunika, naliondoa kwa damu ya mwana kondoo, naliondoa kwa damu ya mwana kondoo. Ewe giza la shetani, ondoka, ondoka kwa jina la Yesu. Madhabahu zote zilizojengwa angani ili kushindana na madhabahu ya Mahanaimu, enyi madhabahu za shetani, na walipua kwa damu ya Yesu, na walipua kwa damu ya Yesu, na walipua kwa damu ya Yesu. Na agiza kuanzia sasa, liacheni anga hili, liacheni anga hili kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, liachie anga, liachie anga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes.
Liachie, liachie, liachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Achia, achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nafanya vita, na haribu uweza, na haribu nguvu zote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Enyi majoka, liachieni anga, nalitakasa kwa damu ya Yesu Kristo, nalitakasa kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kuanzia sasa naiachilia damu ya Yesu katika anga, naondoa giza, naondoa wingu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Enyi roho zote mlizofunika anga, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia, achia kwa damu ya Yesu.
Yes. Teketea. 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 Achia. Achia. Yes.
Liacheni anga, liacheni anga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia. Yes. Yes. Yes.
Uwezo wa Mungu upite, nguvu za Mungu zipite kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes. Yes. Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio. Yes.
Hamtafanikiwa kulizuia anga, hamtafanikiwa kulitawala anga kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Na wafyeka na waangamiza kwa damu ya Yesu, na wafyeka na waangamiza kwa jina la Yesu.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Yes.
Liacheni anga, liacheni anga kwa damu ya Yesu.
Achia. Achia.
Lazima mliachie kwa damu ya Yesu.
Achia. Kwa damu ya Yesu.
Nafanya vita leo, maana imeandikwa, kulikuwa na vita huko mbinguni, yule joka na malaika zake walipigwa na wala mahala pao hapakuonekana mbinguni.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Hakuonekana.
Leo hii nafanya vita na jeshi la malaika Mikaeli, na wapiga majoka wote, na wapiga wachawi wote mliolifunika anga, watendakazi wote wa kishetani mliotandaa katika anga, kwa jina la Yesu na wapiga leo, na wapiga leo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Teketea. Yes. Piga. Piga.
Liachieni anga, liachie anga kwa damu ya Yesu.
Achia. Achia. Yes.
Achia madhabahu hii, achia kanisa hili, achia wachungaji wake, achia washirika wake kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Yes. Yes. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Ewe anga, ewe anga la kishetani, ondoka, ondoka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kuondoa kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Jina la Yesu. Pigie Yesu makofi. Nyosha mkono wako juu.
Sema, nimelitakasa anga kwa damu ya Yesu Kristo. Nimelitakasa anga kwa damu ya mwanakondoo. Anga la kanisa nimelitakasa kwa jina la Yesu. Nimelifungua kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu kwenye anga la kanisa, damu yenye mamlaka, damu yenye moto, damu yenye uweza, ikanene mema juu ya kanisa, ikanene mema juu ya madhabahu, ikanene mema juu ya washirika. Mkuu wa anga, hauna kibali kwenye kanisa hili, hauna mamlaka juu ya kanisa hili, hauna nguvu. Kuanzia leo tunakufunga, tunakufunga, tunakufunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila silaha uliyoiandaa kutokea angani tumevunja, tumevunja, tumevunja kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mpango mlioupanga kutokea angani tumefuta kwa damu ya Yesu, tumefuta kwa damu ya Yesu, tumefuta kwa damu ya Yesu. Na iachilia damu ya Yesu Kristo ikanene mema, ikanene mema kwenye anga lote, anga la kusini, damu ya Yesu inene mema. Anga la mashariki, damu ya Yesu inene mema. Anga la magharibi, damu ya Yesu inene mema. Anga ya kaskazini, damu ya Yesu inene mema. Mkuu wa anga na jeshi lako tumekufunga, tumekufunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu sasa kwenye anga, achilia damu ya Yesu kwenye anga, achilia damu ya Yesu inene mema kwenye anga. Damu ya Yesu Kristo, damu ya mwanakondoo inene mema juu ya anga. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, anza kushinda kwenye anga kwa damu ya mwanakondoo. Lile jeshi la kuzimu lililojipanga kwenye anga kwa ajili ya kanisa limesambaratishwa, limeteketezwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na iachilia damu ya Yesu juu ya anga lote, tunaachilia damu ya Yesu juu ya anga lote. Mkuu wa anga, enyi wakuu wa giza, enyi mamlaka, tumewashinda, tumewashinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kaa kidogo.
Mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena nena. Oh, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Oh, inatusafisha. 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 Oh, inatusafisha. Oh, inatusafisha. Inatusafisha. Inatusafisha.
Amen, amen, amen. Mmeshakirudia ile andiko pale Mathayo sura ya 16 mstari wa 16 hadi wa 18.
Kitabu cha Mathayo sura ya 16 tunasoma kuanzia pale mstari wa 16, na neno la Bwana linasema, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu ndiye aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu Nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wala milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Huyu ni Yesu alikuwa akitamka haya. Ndio hapo unapopata picha kwamba kinachoshindana na kanisa ni milango ya wapi? Ya kuzimu. Lakini milango ya kuzimu haitolishinda kanisa. Manake ni hii, kanisa linapoomba ile milango ya kuzimu haitolishinda kanisa. Lakini kanisa linapokosa maombi, manake milango ya kuzimu yaweza kulishinda kanisa. Kanisa lolote msingi wake ni maombi. Madhabahu yoyote msingi wake ni maombi. Tunapokosa maombi kama haya ya kuombea kanisa, maana sisi wenyewe tunaruhusu ile milango ya kuzimu iweze kulishinda kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anamwambia Petro, sio mwili na damu yako vimekufunulia kwamba mimi ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni umepata ufunuo wa Mungu kujua mimi ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kwenye mwamba huo huo wa kwamba mimi ni Kristo mwana wa Mungu, kwenye huo mwamba nalijenga kanisa langu. Na kanisa likijengwa kwenye mwamba huo kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ile milango ya kuzimu haitolishinda. Sisi tunachoangalia hapa ni milango ya kuzimu dhidi ya kanisa la Mungu. Nyuma ya milango hii ya kuzimu ndipo kwenye ile roho ya mpinga Kristo ambayo kazi yake ni kushindana na kazi ya Mungu, kushindana na injili isiendelee mbele, kushindana na kanisa lisipige hatua, roho ya mpinga Kristo. Tumeomba juu ya malango haya ambayo yapo kwenye anga. Tunaenda kuvunja, kusambaratisha roho ya mpinga Kristo sasa ambayo inashindana na kanisa kupitia hii milango ya kuzimu ambayo Yesu alisema milango hiyo haitalishinda kanisa. Lakini kanisa lenye maombi, kanisa lenye nguvu ya maombi, ndio hii milango haiwezi kulishinda. Lakini kanisa likikosa maombi, manake milango ya kuzimu itashinda. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usome dakika moja tena. Inua mikono juu, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kanisa lako la Mahanaim. Ninakushukuru kwa ajili ya madhabahu yako ya Mahanaim. Ninakushukuru Yesu Kristo kwa ajili ya wachungaji wa kanisa lako la Mahanaim. Leo nafanya vita kwenye ulimwengu wa roho na malango yote ya kuzimu ya kwenye ardhi hii yaliyofunguliwa kwa ajili ya kanisa, na yafunga malango ya kuzimu kwenye ardhi, nafunga yote kwa jina la Yesu. Malango ya kuzimu yaliyofunguliwa kwenye nchi kwa ajili ya kanisa, leo ninafunga malango ya kuzimu yaliyofunguliwa kwa ajili ya Mahanaim, na yafunga yote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Malango ya kuzimu juu ya kanisa la Mungu nayafunga, nayafunga, nayafunga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe ardhi, ewe ardhi, leo nakutakasa kwa damu ya mwanakondoo. Ardhi hii niliyoikanyaga ninaisemesha inyamaze kimya, na malango yote ya kuzimu yaliyofunguliwa kwenye ardhi kwa ajili ya kanisa leo nayafunga, leo nayafunga, leo nayafunga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Malango yote ya kuzimu ya mpinga Kristo kwenye ardhi nayafunga yote, nayafunga yote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Anza kufunga malango hayo sasa. Funga malango kwenye ardhi pande zote kwa mamlaka ya damu ya kondoo. Funga malango, funga malango, funga malango, malango ya kuzimu kwenye ardhi, kwenye nchi. Funga kwa jina la Yesu, funga kwa damu ya Yesu. Funga malango hayo leo tunayafunga kwa damu ya Yesu. Leo tunayafunga kwa jina la Yesu. Malango kwenye nchi pande zote tunafunga, na madhabahu za kichawi kwenye nchi tunateketeza leo kwa moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu. Funga hayo malango yaliyofunguliwa kwa ajili ya kanisa, tunayafunga, tunayafunga, tunayafunga kwa damu ya Yesu. Tunayafunga malango ya kuzimu yaliyowekwa wazi.
Shambulia kanisa leo tunayafunga, leo tunayafunga. Enyi mawakala wa kuzimu na roho ya mpinga Kristo iliyoachiliwa kwa ajili ya kanisa, tunasambaratisha, tunateketeza kwa jina la Yesu. Tunasambaratisha, tunateketeza, teketeza, teketeza, teketeza malango yote yaliyo kwenye ardhi, yaliyo kwenye nchi. Bomoa malango hayo kwa jina la Yesu, bomoa malango hayo kwa damu ya Yesu. Malango ya kuzimu kwenye ardhi ya Tanzania, ardhi ya Mbezi, ardhi ya Bunju, ardhi ya Tegeta, ardhi ya Goba, ardhi ya Mwenge, leo tunawasha moto, leo tunawasha moto malango yote ya kuzimu. Funga, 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 funga hayo malango kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Funga kwa damu ya Yesu Kristo. Nafunga malango yote kwa damu ya Yesu, na yafunga malango ya kuzimu yaliyoachiliwa katika nchi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila malango ya kuzimu wa jinsi ya rohoni na yafunga kwa damu ya Yesu. Malango yote yaliyoachiliwa katika nchi, yaliyoachiliwa katika nchi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na yafunga malango hayo, na yafunga malango haya kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Imeandikwa, lolote litakalolifunga hapa duniani na mbinguni litakuwa limefungwa. Nami kwa jina la Yesu, malango yote ya kuzimu yaliyoachiliwa katika nchi kwa ajili ya kushindana na kanisa la Mahanaim, kwa ajili ya kushindana na madhabahu ya Mahanaim, kwa damu ya Yesu, leo hii malango haya nayafunga, nayafunga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Enyi malango mlioachiliwa ili kushindana na watumishi, ili kushindana na wachungaji, ili kushindana na washirika, leo hii malango yote mahali popote mlipowekwa, hapa Mbezi Beach, hapa Dar es Salaam, kwa damu ya Yesu, hapa Tanzania kwa jina la Yesu, hapa Afrika kwa jina la Yesu, popote duniani kwa damu ya Yesu, nayafunga, nayafunga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Enyi malango ya kuzimu mlioachiliwa katika nchi hii, katika ardhi hii, ili mshindane na kanisa la Bwana, leo hii kwa mamlaka ya damu ya Yesu, maana imeandikwa, lolote litakalolifunga litakuwa limefungwa na mbinguni. Leo hii kwa jina la Yesu nayafunga malango haya kwa damu ya Yesu, nayafunga malango haya kwa jina la Yesu. Enyi malango ya shetani mlioachiliwa katika nchi kwa jina la Yesu, mlio kaskazini kwa namna ya rohoni na kwa namna ya mwilini, kwa jina la Yesu na wakamata na wafunga leo kwa jina la Yesu. Mlio kusini kwa namna ya rohoni na mwilini, kwa jina la Yesu na wakamata leo na wafunga kwa jina la Yesu.
Yes, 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 yes,
Enyi mlio kama magharibi, kwa damu ya Yesu.
yes,
Enyi malango ya kishetani mlio upande wa magharibi, kwa jina la Yesu na wakamata leo na wafunga kwa damu ya Yesu. Enyi malango ya kishetani mlio mashariki, kwa jina la Yesu na wakamata leo na wafunga, na wafunga, na wafunga kwa damu ya Yesu. Ewe mfalme wa kishetani unayetawala nchi, ewe mfalme wa kuzimu unayetawala nchi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, leo hii na kushinda kwa jina la Yesu, na kushinda kwa jina la Yesu, na kushinda kwa damu ya Yesu. Iachie ardhi, iachie ardhi, iachie nchi, iachie nchi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo hii nafanya vita kwa damu ya Yesu, nashindana leo, maana imeandikwa kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Nami leo kwa mamlaka ya jina la Yesu nashindana kwa jinsi ya rohoni na mashetani wote na wafalme wote, malikia wote, majeshi ya pepo wabaya waliomwagwa katika nchi, walioachiliwa katika nchi, ili kushindana na madhabahu ya kanisa la Mahanaim, ili kushindana na kanisa la Mahanaim, ili kushindana na wachungaji wa kanisa la Mahanaim, ili kushindana na wanaomtumikia Bwana kwenye kanisa la Mahanaim, ili kushindana na uongozi wa kanisa la Mahanaim, ili kushindana na washirika wa kanisa la Mahanaim. Leo hii ewe joka wa kuzimu, na kushinda kwa jina la Yesu, na kushinda kwa damu ya mwana-kondoo, na kushinda kwa jina la Yesu. Kila ufalme, kila ufalme ulioachiliwa, kila ufalme ulioachiliwa kutoka katika nchi, kuzimu ya nchi, leo hii kwa jina la Yesu na kushinda, na kushinda, na kushinda kwa damu ya Yesu.
yes.
Hautatenda kazi, hautafanya kazi, hautashambulia kanisa, hautachezea majeshi yako, majeshi yako yote kwa jinsi ya rohoni.
Yes. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes, yes, yes,
Leo Na wasambaratisha, na wasambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa moto wa Yesu. Yes.
Njia zenu zote leo nazitia giza na utelezi, sawa sawa na neno la Bwana imeandikwa, njia zao na ziwe giza na utelezi.
Yes. Yes.
Nami leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, majeshi yote ya shetani yanayotoka katika nchi kushambulia kanisa la Bwana, njia zao zote nazitia giza na utelezi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Na ninamwamuru malaika wa Bwana awafuatie na upanga, awaangamize, awateketeze katika njia zao, katika matuo yao, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Leo hii malaika wa Bwana awateketeze, awaangamize kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa moto wa Yesu.
Kambi zenu zote mlizozitengeneza, mlizozijenga, tunazilipua, tunazilipua kwa damu ya Yesu.
Yes. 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 Kwa moto wa Yesu. Yes.
Enyi kambi za majoka, enyi kambi za wafalme, enyi kambi za majeshi, popote mlipokaa, kwa jina la Yesu, lipuka, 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 lipuka kwa damu ya Yesu.
Teketea. Teketea.
Na walipua, na walipua, na walipua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Sema damu ya Yesu inene mema kwenye ardhi yote ya Tanzania, ardhi yote ya Dar es Salaam na itakasa kwa damu ya Yesu. Ardhi ya Mbezi na itakasa kwa damu ya Yesu. Ardhi ya eneo la kanisa na itakasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ardhi ya eneo hili leo natakasa, leo natakasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naiachilia damu ya Yesu ndani ya ardhi ya kanisa. Nasambaza damu ya Yesu kwenye kila kona ya kanisa hii. Naachilia damu ya Yesu Kristo ikashinde roho za mashetani walioachiliwa, roho za mashetani mlioachiliwa ndani ya kanisa, hamtafanikiwa. Naruhusu moto wa damu ya Yesu kwenye ardhi ya kanisa. Naruhusu moto wa damu ya Yesu kwenye pembe zote za kanisa hili. Naachilia moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Nasambaza damu ya Yesu. Nasambaza damu ya Yesu ndani ya kanisa la Mungu. Damu ya Yesu Kristo inene mema ndani ya kanisa. Damu ya Yesu inene mema kwenye ardhi ya kanisa. Damu ya Yesu inene mema kwenye kona za kanisa. Damu ya Yesu inene mema kwenye majengo ya kanisa. Damu ya Yesu inene mema kwenye ardhi hii. Naimwaga damu ya Yesu, naimwaga damu ya Yesu, naimwaga damu ya Yesu. Sambaza damu ya Yesu kwenye ardhi yote, ardhi ya kanisa, ardhi ya Mbezi Beach, ardhi ya Mbezi Beach. Leo damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu ikafunge malango ya kuzimu yaliyofunguliwa kwa ajili ya kanisa. Damu ya Yesu ikafunge malango yote kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Nafunga malango ya kuzimu yaliyofunguliwa kwa ajili ya kanisa, nayafunga yote, nayafunga yote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila lango la kuzimu iliyofunguliwa kwa ajili ya kanisa leo tunafunga, leo tunafunga kwa damu ya Yesu, leo tunafunga kwa jina la Yesu. Malango ya giza, malango ya kichawi, malango ya mizimu, kwa damu ya mwanakondoo tunayafunga yote, tunayafunga yote. Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili, kila lango la kuzimu lililofunguliwa kwa ajili ya kanisa tunayafunga, tunayafunga malango yote yaliyopo kuzimu, kuzimu ya kwenye nchi tunayafunga yote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe nchi takasika, ewe ardhi takasika, na malango ya kuzimu yanyamaze kimya, anyamaze kimya kwa damu ya Yesu. Malango ya wachawi, malango ya waganga, malango ya mashetani, malango ya gizani yanayotumiwa ulimwengu wa roho, leo tumeyafunga. Hayana mamlaka juu ya kanisa, hayana mamlaka juu ya madhabahu, hayana mamlaka juu ya washirika. Malango ya kuzimu yaliyofunguliwa kwa ajili ya kanisa, kwa damu ya Yesu, funga malango hayo sasa kwa damu ya mwanakondoo, yasiwepo tena. Nyang'anya nguvu zao, nyang'anya uwezo wao, nyang'anya mamlaka yao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mamlaka ya kuzimu na isambaratisha, haina nguvu juu ya kanisa. Yesu akasema nimekupa mamlaka ya kufunga na kufungua. Leo tunafunga malango ya kuzimu popote alipo, kwenye ardhi ya Mbezi, ardhi ya Mwenge, ardhi ya Tegeta, ardhi ya Koba, ardhi ya Bunju. Funga kwa damu ya Yesu, funga kwa damu ya Yesu. Malango ya kuzimu na yafunga, na yafunga, na yafunga kwa damu ya Yesu. Kaa chini, kaa, kaa, kaa kidogo.
Yesu
Malango ya kuzimu yaliyo kwenye maji, kwenye mito, malango ya kuzimu yaliyo kwenye makusanyiko ya maji, tunafunga kwa damu ya Yesu Kristo. Malango ya kuzimu yaliyo mahali popote, iwe kwenye miti mikubwa, iwe kwenye mapori, iwe kwenye njia panda zote, ambayo chanzo chake asili yake ni makusanyiko ya maji, tunafunga kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Hapo hapo ukiwa umekaa, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya kanisa lako. Leo ninaomba Baba, nyosha mkono wako kwenye kanisa lako kufunga malango yote yaliyofunguliwa na mwovu shetani. Inawezekana kabisa sikukaa kwenye nafasi ya kuombea kanisa, ndio maana adui anashambulia kanisa lako. Leo ulimwengu wa roho ninafanya vita na malango yote ya kuzimu yaliyofunguliwa kwenye makusanyiko ya maji, ninayafunga kwa jina la Yesu Kristo. Ninayafunga kwa damu ya mwanakondoo. Malango ya kuzimu yaliyo baharini leo ninayafunga kwa jina la Yesu. Malango ya kuzimu yaliyo kwenye mito leo ninayafunga kwa damu ya Yesu. Malango ya kuzimu yanayoshindana na kanisa mahali popote nayafunga kwa damu ya Yesu. Yale malango ya kuzimu yaliyo Mbezi Beach, kwenye bahari ya Mbezi Beach, nafunga, nafunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila lango la kuzimu mchana huu nayafunga, nayafunga, nayafunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natupa moto wa Yesu Kristo kwenye malango ya kuzimu yaliyo kwenye mapori, yaliyo kwenye njia panda, malango ya kuzimu leo nafunga yote kwa jina la Yesu Kristo. Leo nafunga yote kwa damu ya mwanakondoo. Malango ya kuzimu yaliyo makaburini ninayafunga kwa damu ya Yesu. Malango ya kuzimu yaliyo msituni ninayafunga kwa damu ya Yesu. Malango ya kuzimu yaliyofunguliwa popote kwa ajili ya kanisa, kanisa la Mungu, nafunga malango hayo kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Kila lango lililopewa sadaka, lililopewa kafara na limefunguliwa kwa ajili ya kanisa, nafunga malango, nafunga malango kwa damu ya Yesu, nafunga malango kwa jina la Yesu, nafunga malango kwa moto wa Yesu, na yatafuta malango, na yatafuta malango kwenye ulimwengu wa roho yaliyofunguliwa na waganga na wachawi na wanadamu na mizimu mahali popote, napita nafunga kwa jina la Yesu, napita nayafunga kwa damu ya Yesu. Malango yaliyo kusini leo nayafunga kwa damu ya Yesu Kristo. Lango lolote lililopewa sadaka lishindane na kanisa la Mungu, nalipiga hilo lango kwa damu ya Yesu, napiga hilo lango kwa damu ya Mwanakondoo. Ewe lango la kuzimu uliopewa sadaka ushindane na madhabahu, bomoka kwa jina la Yesu, bomoka kwa damu ya Yesu. Kila lango la kuzimu nayashambulia kwa moto, nayashambulia kwa moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naachilia moto kwenye malango yote yaliyofunguliwa mahali popote, na yalipua kwa moto kwa jina la Yesu, na yalipua kwa moto kwa damu ya Yesu. Malango ya kuzimu yashike moto leo, yawake moto leo kwa damu ya Yesu. Sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto, sambaza moto kwenye malango yote. Sambaza moto wa Yesu, sambaza moto wa Yesu. Malango ya kwenye maji, malango ya njia panda, malango ya kwenye miti, ya kwenye mawe makubwa, sambaza moto. Ni malango hayo adui anayatumia kuleta mabaya juu ya kanisa, kuleta mabaya ndani ya kanisa. Funga, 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 funga kwa damu ya Yesu, kwa moto wa Yesu. Kila lango la kuzimu, kila lango la uovu leo ninafunga, leo ninafunga kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Malango yote yaliyofunguliwa mahali popote tunafunga leo, tunafunga leo, tunafunga leo. Malango ya uovu, malango ya uovu tunayafunga, malango ya kuzimu tunayafunga, yanayoshikilia watu, yanayozuia watu, yanayokamata watu wasije kanisani, wasitoe, wasimtumikie Mungu. Funga malango yote, funga, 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 funga kwa jina la Yesu. Kila lango la uovu leo tunafunga, kila lango la kuzimu leo tunafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ulimwengu wa roho tunafunga malango, ulimwengu wa mwili nafunga malango na kutangazia shetani na jeshi lako, ile milango unayotumia leo tunaifunga kwa damu ya mwanakondoo, na kutangazia joka na jeshi lako, ile milango uliyoifungua ili isindane na kanisa leo tunafunga.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naitangazia kuzimu mlango wowote uliofungua kwa ajili ya kanisa leo tunaifunga, leo tunaifunga, leo tunaifunga. Milango yoyote ndani hapa inafungwa leo, inafungwa leo kwa damu ya Yesu. Achia kanisa, achia kanisa, achia kanisa, achia kanisa, achia shirika, achia shirika, achia, achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo utaachia kanisa la Mungu lisonge mbele. Leo utaachia madhabahu ya Bwana itoe majibu. Nasema leo kwa damu ya Yesu, ile milango yote inafungwa, yote inafungwa, yote inafungwa. Iliyo kaskazini leo tunaifunga, iliyo kwenye maji leo tunaifunga, iliyo kwenye bahari, iliyo kwenye visima leo tunafunga. Funga malango yote yaliyo mashariki, yaliyo magharibi, yaliyo kusini. Funga kwa damu ya Yesu, funga kwa damu ya Yesu, funga kwa damu ya Yesu, funga, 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 funga malango ya gizani, funga malango ya kichawi, funga malango hayo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Funga, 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 funga kila lango, mageti ya kuzimu leo tunayafunga, makomeo ya kuzimu leo tunayafunga. Hayana mamlaka juu ya kanisa, hayana mamlaka juu ya washirika, hayana mamlaka leo kwa damu ya Yesu. Funga malango yote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Simama pale ulipo sasa, simama, sema: Bwana Yesu, kila lango la kuzimu lililo wazi leo tunalifunga kwa jina la Yesu Kristo. Kila kinywa cha kuzimu leo tunakifunga juu ya kanisa kwa damu ya Yesu. Kila mkono wa kuzimu ulioelekezwa juu ya kanisa leo tunaukata kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho yoyote ya mpinga Kristo iliyoachiliwa kwa ajili ya kanisa tunaipiga kwa jina la Yesu, tunaipiga kwa damu ya Yesu. Anza kushambulia kwenye ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila mkono ulioinuka, kila mkono wa shetani ulioachiliwa kwa ajili ya kuikamata kanisa, kwa damu ya Yesu. Ewe mkono wa shetani kutoka kuzimu ya baharini, ewe mkono wa shetani kutoka kuzimu chini ya bahari, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jinsi ya rohoni, na kamata upanga na kufyeka ewe mkono wa shetani, na kufyeka ewe mkono kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe mkono wa malikia wa bahari, kwa jina la Yesu Kristo, ewe mkono wa mfalme wa bahari, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa, kwa jinsi ya rohoni, neno la Mungu ni upanga, na kamata upanga na kufyeka, na kufyeka, na kufyeka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya shetani inayotoka baharini, nguvu ya shetani iliyotoka chini ya bahari kwa ajili ya kufanya vita na kanisa la Mahanaim, kwa ajili ya kufanya vita na madhabahu ya Mahanaim, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, na isambaratisha na iharibu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe nguvu ya shetani kutoka chini ya bahari, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, imeandikwa nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Kuanzia sasa, ewe nguvu ya kuzimu, na kushinda kwa damu ya mwana-kondoo, na kushinda kwa damu ya Yesu. Ewe nguvu uliachiliwa kutoka chini ya bahari, kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kushinda kuanzia sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nafanya vita na kamata kila nguvu iliyotoka baharini, kila nguvu iliyotoka kwenye mito, kila nguvu iliyotoka kwenye vyanzo vya maji kwa ajili ya kuharibu madhabahu ya kanisa la Mahanaim, kwa ajili ya kuharibu kanisa la Mahanaim, kwa ajili ya kuharibu wachungaji wa kanisa la Mahanaim, kwa ajili ya kuharibu washirika wa Mahanaim, kwa damu ya Yesu. Leo hii nafanya vita, nafanya vita na iharibu nguvu hiyo kutoka chini ya bahari, kutoka chini ya maji, kwa damu ya Yesu. Haitatenda kazi, haitatenda kazi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Leo naiharibu, leo naiharibu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila walioachiliwa kutoka chini ya bahari, wawe wanawake, wawe wanaume, wawe watoto, kwa jina la Yesu, leo hii nawashinda kwa damu ya mwana-kondoo, nawashinda kwa damu ya mwana-kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nafanya vita kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Imeandikwa, lolote nitakalolifunga hapa duniani na mbinguni itakuwa limefungwa.
Kuanzia sasa malango yote ya kuzimu, ya chini ya bahari, ya juu ya bahari, ya katikati ya bahari, kwa damu ya Yesu, chini ya maji, na kamata malango hayo na yafunga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Nafunga malango haya, nafunga malango ya kuzimu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nguvu iliyotoka chini ya bahari leo hii na kufunga, na kufunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Majoka waliotoka chini ya bahari kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, chini ya mji wa Ujinini leo nawashinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mliotoka njia panda ya maji chini ya bahari, mliotoka kwenye maji ya kina kirefu, leo hii nawashinda, nawashinda kwa damu ya Yesu. Liacheni kanisa, liacheni madhabahu, acheni watumishi wa Bwana, acheni washirika kwa damu ya Yesu. Kila roho mlizozimwaga, mlizoziachia leo hii kwa jina la Yesu naziondoa, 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 naziondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naziondoa, naziondoa roho zote za shetani kutoka chini ya bahari kwa damu ya Yesu, kwa ajili ya kushindana na kazi ya Bwana, kwa ajili ya kushindana na kanisa la Bwana. Leo hii na kushinda, na kushinda, na kuharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mipango yote mlioipanga, ramani zote mlizozichora leo naziharibu kwa damu ya mwana kondoo. Watu mliowaandaa, watu mnaowatumia, na washinda kwa damu ya mwana kondoo, na washinda kwa damu ya Yesu. Leo hii mipango yenu yote na wachafulia usemi, msielewane, mlilolipanga halitotimia, mlilolitenda halitofanikiwa, mlilolikusudia halitawezekana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Leo hii na washinda kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Pigie Yesu makofi.
Sioshwi dhambi zangu ila damu yake Yesu. Hapendezewi mtu ila sema hakuna, hakuna dawa ya makosa, ya makosa. Sema tena hakuna dawa ya makosa.
Mshangilie Bwana kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ombi letu la mwisho ni kuomba usogee hapa mbele kwenye hii alama nyekundu hapa. Simama pale ulipo, sogea hapa. Simama, sogea kwenye alama nyekundu hii. Tunaenda kuiombea madhabahu ya Bwana. Madhabahu hii, sogea mbele hapa. Wewe njoo mbele hapa, njoo karibu na madhabahu hapa. Kwenye hii alama nyekundu hapo. Omba kwa uaminifu. Ombea madhabahu kwa mzigo mkubwa. Watu wanahitaji majibu kutoka kwenye hii madhabahu. Na wewe leo ndio muombaji wa haya madhabahu. Paza sauti yako kwa Bwana. Madhabahu itoe majibu juu ya kila jambo. Na kama kuna nguvu yoyote ya adui imewahi kunenwa, imewahi kutamkwa juu ya madhabahu, hiyo leo iharibike kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Elekeza mkono wako kwenye madhabahu sasa.
Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya madhabahu hii. Ni wewe Yesu Kristo ndio ulioisimika hii madhabahu itende kazi yako, iponye watu, ifungue watu, iinue watu. Lakini mpinga Kristo anashindana na madhabahu yako. Leo tumesimama, tumeizunguka hii madhabahu kwenye ulimwengu wa roho. Jambo lolote linaloendelea kinyume na madhabahu tunalivunja kwa jina la Yesu. Roho yoyote iliyoachiliwa kushambulia madhabahu tunaipiga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chochote ambacho adui amekipanda kinyume na mapenzi yako, leo tunang'oa mapando yote yaliyopandwa kinyume na wewe, tunayang'oa, tunayavunja, tunayaharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto wa Yesu uzunguke juu ya madhabahu, moto wa Yesu ufunike hii madhabahu, moto wa Yesu, moto wa Yesu kwenye madhabahu. Tunaachilia moto wa Yesu Kristo juu ya madhabahu. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto ulao ukateketeze roho za mashetani, roho za mizimu, roho za wachawi wanaoshindana na hii madhabahu, waaibike, waaibike, waaibike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu yoyote ya mpinga Kristo inayoshindana na madhabahu, leo tunapiga, leo tunavunja, leo tunabomoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe roho ya mpinga Kristo, huna mamlaka na hii madhabahu kwa damu ya Yesu. Ewe roho ya kuzimu, huna mamlaka na hii madhabahu kwa damu ya Yesu. Malango yote ya kuzimu yaliyofunguliwa ili kushindana na madhabahu, leo tunafunga kwa jina la Yesu. Leo tunafunga kwa damu ya Yesu. Hii madhabahu ikatoe majibu kwa kila mmoja anayeililia. Hii madhabahu ikatoe majibu ya wagonjwa kufunguliwa, na majibu yakapatikane kwa hii madhabahu. Nguvu ya adui iliyoachiliwa kinyume na madhabahu, leo tunabomoa, leo tunavunja kwa damu ya Yesu. Anza kuomba sasa, ombea madhabahu, ombea madhabahu, toa sauti yako. Toa sauti yako, ombea madhabahu, ombea madhabahu, toa sauti yako, ombea madhabahu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakusihi kwa ajili ya madhabahu hii. Hii madhabahu yako Baba, ni wewe ulioijenga, ni wewe ulioianzisha Baba, katika jina la Yesu Kristo. Kila atakayekuja kufuata jibu, kufuata jawabu, kufuata majibu Baba kwenye madhabahu hii, ninakusihi Baba, katika jina la Yesu Kristo, madhabahu hii Baba iachilie majibu kutoka kwako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Baba, katika jina la Yesu, madhabahu hii ni madhabahu yako Baba, wewe ndio uliijenga kwa gharama ya kufa msalabani, msalabani Golgotha. Ninakusihi Yesu Kristo Baba, katika jina la Yesu. Hey Yesu Kristo, iangalie madhabahu hii Baba, iangalie madhabahu hii. Kila ajaye Baba kwenye madhabahu hii akikuomba wewe Baba, katika jina la Yesu ninakuomba Baba ukakutane na haja ya mioyo yetu, hata sisi Baba tulioko mbele zako mchana huu ambapo Baba tunaiombea madhabahu hii, ninaomba madhabahu Baba ipate kibali mbele zako, maombi yetu Yesu Kristo yapate kibali Baba, katika jina la Yesu. Baba, tunajinyenyekeza mbele za uso wako wewe Mungu Yehova, wewe Mungu unayeishi, Mungu hakuna kama wewe Baba, katika jina la Yesu. Hii madhabahu Baba, madhabahu iliyojengwa kwa damu ya mwana kondoo, iliyojengwa kwa damu ya Yesu Kristo Baba, katika jina la Yesu, ni wewe Baba uliyesimamisha madhabahu hii. Ninakusihi Yesu Kristo Baba, Baba, hoja zetu, maombi yetu, vilio vyetu vifike mbele yako Baba, katika jina la Yesu, tupate majibu watoto wako, tupate majibu watu wako, tuko mbele zako Baba. Ninakusihi Yesu Kristo, katika jina la Yesu Baba, isikilize madhabahu hii Baba, ijibu madhabahu hii, maana Baba watoto wako tuko mbele zako, tunajinyenyekeza, tumeacha vyote, tunalia mbele zako, tunakusihi Yehova Baba, uko wapi? Tusikie maombi yetu, tusikie kulia kwetu, tusikie Yesu Kristo. Ninakusihi Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ee Yehova, ee Mungu Yehova, katika jina la Yesu, uko wapi Bwana? Uko wapi Baba? Ujibuye kwa moto, ujibuye kwa moto, Jibu watoto wako. Hii ni madhabahu yako, hii ni madhabahu yako. Tupokee kutoka kwa nani isipokuwa kwako wewe Mungu unayejibu kupitia madhabahu hii, kupitia madhabahu hii. Baba, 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 Aba, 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 Aba. Hii ni madhabahu yako, hii ni madhabahu yako. Twende kwa nani Yehova? Baba, Baba, tunakusihi Yesu Kristo, tupokee majibu yetu, tupokee majibu yetu Baba, katika jina la Yesu. Hii madhabahu yako itujibu kwa moto Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunaomba kwa ajili ya madhabahu hii ya kanisa la Mahanaimu Baba, katika jina la Yesu, kila uovu, kila nguvu iliyokuwa imeizuia, nguvu hiyo haipo, nguvu hiyo imeondoka, uovu huo umeondoka. Baba, tusikie watoto wako Baba, tusikie watoto wako, sikia kulia kwetu, sikia maombi yetu Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mighty man of war, Lion of Judah, we bow down and worship you. Sema Yahweh, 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 Yahweh. Come and do what only you can do. Mighty man of war, Lion of Judah, Lion of Judah, we bow down, we bow down and worship you. Sema Yahweh, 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 come and do, come and do what only you can do. Sema Yahweh, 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 come and do, come and do what only you can do. Yahweh, Yahweh, Sema Yahweh, Yahweh, come and do, come and do what only you can do.
Inua mikono yako juu tena, sema: Bwana Yesu, hii madhabahu ni ya kwako, hii madhabahu ni ya kwako, ni ya kwako. Mkono wowote wa adui unaoshindana na madhabahu yako leo tunaukata kwa jina la Yesu. Mkono wowote wa adui unaoshindana na hii madhabahu leo tunakata, leo tunakata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mikono ya kuzimu iliyonyoshwa kwenye hii madhabahu naikata, naikata, naikata kwa damu ya Yesu. Malango ya kuzimu yaliyofunguliwa kinyume na madhabahu leo nayafunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hii madhabahu iwe makimbilio ya watu walioumizwa kwa jina la Yesu. Hii madhabahu ikatoe majibu juu ya kila mmoja anayeitazama. Yesu Kristo, na ikabidhi madhabahu kwenye mikono yako, iwe chombo chako, iwe nyumba yako, iwe makao yako. Yesu, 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 tawala madhabahu yako, tawala madhabahu yako, tawala madhabahu yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Damu ya Yesu itawale madhabahu, itawale madhabahu, ifunike madhabahu, itoe majibu juu ya madhabahu, ifungue watu, iponye watu, iamshe watu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nguvu ya Yesu juu ya madhabahu, damu ya Yesu juu ya madhabahu. Achilia damu ya Yesu sasa, damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu kwenye madhabahu. Achilia moto wa damu ya Yesu juu ya madhabahu. Achilia moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu juu ya madhabahu. Achilia moto, achilia moto, moto wa Bwana uzunguke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu, madhabahu yote, Naifunika kwa damu ya mwana-kondoo, naifunika kwa damu ya Yesu Kristo, naifunika kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila ionaye madhabahu hii, ulimwengu wa roho akaone moto wa damu ya mwana-kondoo kwa jina la Yesu Kristo, na kila atakayepanda kwenye madhabahu hii awe moto kama madhabahu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu, madhabahu hii naifunika kwa damu ya mwana-kondoo, damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani Golgotha, naifunika madhabahu hii, naifunika madhabahu hii kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Jesus,
Umeinuliwa. Naomba tukae.
umeinuliwa juu, uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu, umeinuliwa, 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 umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu. Siku ya leo Bwana umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
Ninampigia Bwana Yesu makofi. Shika sadaka yako sasa. Sema, Bwana Yesu, ninakutolea sadaka hii. Ninaomba Yesu Kristo uyabariki maisha yangu. Ninaomba Yesu Kristo unifungulie milango ya baraka katika jina la Yesu Kristo.